Asante sana. Kwanza nasema ya kwamba nimepewa muda wa dakika 25 niweze kuwathibitishia watu wa Tanga Yesu ni mwana wa Mungu, na bila kuamini ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, Mwarabu anasema finari jahannam halidina fiha abadan. Sasa nimshukuru Mungu aliyetuwezesha, na pili niwashukuru wenyekiti kwa kunipa nafasi. Sasa nitatumia vitabu kwa ajili ya kuthibitisha kile ambacho ninahitajika niweze kukithibitisha. Kwanza, Yesu ni mwana wa Mungu na hilo halipingiki. Labda tuone wenye kupinga leo. Msomaji, naomba kwanza unisaidie waraka wa kwanza wa Yohana inasemaje?
Mwalimu, inasema maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu
Kila kitu kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu.
hushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda kwa ulimwengu, hiyo imani yetu.
Kwanza hapa tunaelezea imani yetu kwanza. Wenye kushinda ulimwengu ni wale ambao wana imani yetu. Imani yetu ni gani?
Mwenye kushinda ulimwengu ni nani isipokuwa ni yeye aaminiye ya kwamba Yesu
Nani? Nani?
ni mwana wa Mungu.
Basi kwa hivyo imani yetu ni Yesu ni mwana wa Mungu. Bila kuamini ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, wewe sio wa imani yetu. Maana imani yetu ni kuamini Yesu ni mwana wa Mungu. Nani aliyetufundisha hivyo? Ni nani aliyetufundisha kwamba Yesu ni mwana wa Mungu? Maana tunamzungumzia yeye, yeye ndiye aliyetufundisha. Yohana 10:36. Mazi.
Je, yeye ambaye Baba alimtakasa
Yeye ambaye Baba alimtakasa
akamtuma ulimwenguni,
akamtuma ulimwenguni.
ninyi mnamwambia unakufuru kwa sababu alisema mimi
Kwa nini? Nani? Yesu. Yesu.
ni mwana wa Mungu.
Kwa hivyo Yesu yeye mwenyewe alisema mimi ni mwana wa Mungu. Sasa mimi nashangaa leo nikiona watu ambao wanapinga Yesu. Kwa nini wanapinga Yesu? Waraka wa kwanza Yohana 2 mstari wa 18.
Waraka wa kwanza wa Yohana 2 mstari wake ni wa 18. Biblia inasema hivi katika 2:18, kitabu ni cha waraka wa kwanza wa Yohana, na kwa malaika 18, watoto ni wakati wa mwisho, na kama
Inasemaje? Twende. Inasemaje? Watoto wadogo. Ndio.
vile mlivyosikia kwamba mpinga Kristo yuaja,
Nani? Kumbe kuna mpinga Kristo atakaye kuja siku za mwisho.
hata sasa wapinga Kristo wengi wamekwisha kuwapo
Ndio. Kumbe Yesu mwenyewe alisema mimi ni mwana wa nani?
wa Mungu.
Ukiona watu wanasema Yesu si mwana wa Mungu, ama uone mtu anafundisha Yesu si mwana wa Mungu, huyo ndiye mpinga Kristo, na wale wanasema hivyo ni wapinga Kristo. Kwa hivyo tukiona watu leo wana imani hapa Tanga ya kwamba Yesu si mwana wa Mungu, leo tunajua andiko la Biblia limetimia, wapinga Kristo wamekuja. Kwa hivyo ni siku za mwisho. Hiyo kwanza umeze hiyo. Kwa hivyo kama leo unaamini ya kwamba Yesu si mwana wa Mungu, wewe ni mpinga Kristo. Kama wewe unaamini Yesu ni mwana wa Mungu, wewe ni wa imani yetu. Sasa nauliza swali hili liliulizwa zamani, Yesu ni nani? Waliojibu walijibuje? Nisaidie 16:13 kitabu cha Mathayo
Inasema hivi 16:13, kitabu ni cha Mathayo.
inasemaje?
Basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi,
Hey, Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi.
akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani?
Ndio. Aha.
Wakasema, wengine hunena Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mmojawapo wa manabii.
Wakasemaje? Twende. Twende. Hey, nani? Safi.
Akawaambia, na nyinyi mwanena mimi kuwa ni nani?
Ndio. Aha.
Simoni Petro akajibu akasema,
Simioni Petro Akajibu akasemaje?
Wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai,
Kumbe Yesu ni mwana wa Mungu aliye Kwa hivyo Yesu si mwana wa Mungu asiye hai.
aliye hai.
Yesu ni mwana wa Mungu aliye hai. Alijibu Petro ambaye ni mwanafunzi wa Yesu. Yesu akamwambiaje?
Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona,
Ndiyo, heri wewe Simoni Bar-yona, ndiyo,
kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni.
bali nani? Nani? Kumbe wanaokiri leo Yesu ni mwana wa Mungu wamefunuliwa na babake Yesu aliye mbinguni. Hao ndio wale ambao wamefunuliwa. Ukiona watu ambao wanasema Yesu ni mwana wa Mariam, ujue kwanza hawajui baba wa Yesu, na wanazungumzia Yesu wakati alipofanyika mwili. Hao ndio wanamzungumzia, wanamuita Isa bin Mariam, hawajui baba yake. Hapa kuna wanaume wanaitwa na mama yao. Kuna mwanaume yote hapa Tanga kitambulisho chake kimeandikwa mama yake. Kwa nini Yesu mumwandike mama yake ambaye ni wakati amefanyika mwili? Tunauliza Yesu, wewe ukiona watu ambao hawajui baba yako wana shida gani? Yohana 8:19.
Inasema hivi, inasema katika 8:19 kitabu ni cha Yohana.
Yohana 8:19 inasemaje?
Biblia inasema hivi, basi wakamwambia, yuko wapi baba yako?
Ndiyo, basi wakamwambia, yuko wapi baba yako?
Yesu akajibu, mimi hamnijui wala baba yangu hamumjui.
Ndiyo, wala hata leo ulimwengu wa Waislamu wanajua baba wa Yesu, ndio wanamuita Isa bin, maana hawajui ana baba.
Hawamjui. Bin Maryam ana baba.
Mariamu ametumika tu kufikisha Yesu duniani, lakini Yesu ni mzee kuliko Mariamu, lakini unajua hamjui, maana nyinyi mnazungumzia Yesu aliyezaliwa na Mariam, ndio mnamuita Isa bin Mariam. Sasa tunauliza Yesu, watu ambaye hawakujui, hawajui baba yako, baba yako ni nani? Yohana 8:54.
Inasema hivi katika 8:54 kitabu ni cha Yohana.
Tuna habari.
Yesu akajibu, nikijitukuza mwenyewe
Hey, nikijitukuza mwenyewe
utukufu wangu si kitu,
utukufu wangu si kitu.
anitukuzaye ni Baba yangu ambaye nyinyi mwanena kuwa, ambaye nyinyi mwanena kuwa, ambaye nyinyi mwanena kuwa ni Mungu wenu,
Ni nani? Ni baba yangu. Aha. Aha. Maliza. Kumbe baba wa Yesu sisi huwa tunamuitaje?
Mungu wetu,
Kwa hivyo Yesu baba yake ni nani?
Mungu wetu.
Sasa ukiwauliza Waislamu atakwambia hana baba, atakwambia hivyo. Lakini Yesu anasema babake ni Mungu wetu. Sasa tunauliza, maneno ambayo Yesu aliyafanya duniani hayakuandikwa yote, maana kama ingeandikwa hata wino, yani bahari ndio ingekuwa wino, lakini yale yaliyoandikwa yaliandikwa kwa nini? Msomaji, Yohana 20:30-31.
Mwalimu, 20:30-31 kitabu ni cha Yohana.
Safi.
Inasema hivi katika 20:30-31, basi kuna ishara nyingine nyingi alizozifanya Yesu
Inasemaje? Ndiyo. Basi ndiyo aliyozifanya Yesu.
mbele ya wanafunzi wake zisizoandikwa katika kitabu hiki, lakini hizi zimeandikwa, lakini hizi zimeandikwa ili mpate kuamini ya kwamba,
Twende. Maliza. Lakini hizi, rudia tena. Ili mpate kufanyaje?
ili mpate kuamini ya kwamba Yesu ndiye Kristo, Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu,
Ndiyo. Nani? Kumbe yaliyoandikwa kwa Biblia yameandikwa ili tuamini Yesu ni mwana wa nani?
mwana wa Mungu.
Maliza andiko.
Inasema na kwa kuamini muwe na uzima kwa jina lake, muwe na uzima kwa jina lake,
Na kwa kuamini muwe na nini? Kumbe ukiamini Yesu ni mwana wa Mungu unapata nini?
uzima
Opposite ya uzima, finari jehannam khalidina fiha abadan.
abadan.
Yaani kama unataka kuingia jikoni na sio kula chips, ni kusema Yesu si mwana wa Mungu, jiandae kuungua. Na sio mimi nimesema, ni Biblia imesema. Kwa hivyo tofautisha mimi na Biblia. Biblia inasema yaliyoandikwa yaliandikwa ili tupate kuamini Yesu ni mwana wa Mungu, na kuamini hivyo tupate uzima wa milele. Kwa hivyo ukitaka tu uzima wa milele, Unaamini Yesu ni mwana wa Mungu. Kwa hiyo ukisikia waumini ni wale waaminio Yesu ni mwana wa Mungu. Kama haujaamini Yesu ni mwana wa Mungu, wewe si muumini. Sasa hapo siti ya muumini utajijazia tu. Sasa msomaji, sasa tunataka tuangalie kabla ya hao Waislamu wa hapa Tanga kuzaliwa, kabla ya mitume wengine waliokuja nyuma kuzaliwa, nini ambacho kilihubiriwa na watu walikuwa wanaamini nini?
Mwalimu,
Msomaji, hebu nisaidie Matendo ya Mitume
Mwalimu, Matendo ya Mitume 8
8:37
inasema hivi: Filipo akamwambia, ukiamini kwa moyo wako wote
inasemaje? Filipo akamwambia, ukiamini kwa moyo wako wote, twende.
inawezekana. Akamwambia, naamini ya
Naamini ya kwamba
kwamba Yesu
ni nani?
Kristo ni mwana wa Mungu,
Ni nani? Kwa hivyo ukisikia muumini anaamini Yesu ni nani?
mwana wa Mungu.
Kama haujaamini hivyo, wewe sio muumini.
Wewe siyo muumini,
Yaani opposite ya muumini watajijazia.
watajijazia.
Mimi hakuna haja niseme. Sasa mimi nauliza sasa, ninataka leo, maana hapa kuna kesi, kuna kesi, na yule atakayekuwa mhakimu ni vitabu hizi ziko kwa meza. Leo Waislamu wanataka waje kwa jukwaa hii watuambie Yesu si mwana wa Mungu, na sisi tumekuja hapa tuwaambie Waislamu wa Tanga waamini ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Kwa hivyo kuna kesi, iko kesi inaendelea. Sasa kesi sheria yake ni gani? Msomaji, 19:15 Kumbukumbu ya Torati.
Mwalimu, shahidi umoja,
Kama kuna Muislamu atakaye kanyaga hapa na aweze kutumia hoja ama kile ambacho nitajenga, mimi leo hapa Tanga nitakuwa Muislamu. Kama watapita kwenye nitapita, mimi ninaahidi kabisa nitakuwa Muislamu na nitaitwa Muhammad. Tayari nimeshachagua jina, yaani tu nikupiga shahada na twende msikiti tena na gari hii twende huko, na tumeshaichora, tushachora mazingi, hatutabomoa, itakaa hivyo hivyo. Haya, soma andiko.
shahidi umoja, simulikie mtu awe yoyote
Shahidi mmoja, yaani haiwezekani shahidi mmoja akaimuinukia mtu yoyote.
kumshuhudia kwa uovu wowote wala kwa dhambi yoyote katika makosa akosa yoyote, jambo na alithibitishwa kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu,
Maliza. Jambo au kumbe kunahitajika mashahidi wawili au wangapi?
au watatu,
Leo Waislamu wanasema Yesu si mwana wa nani?
si mwana wa Mungu.
Kulingana na Uislamu wanasema kuna manabii 124,000, lakini kuna manabii 25 wanajua majina yao. Sasa mimi sitaki hao manabii wote 124,000. Naomba manabii mnaowaamini, ima ni Suleimani, Daudi, yeyote mnayemwamini leo, naomba andiko lolote katika vitabu vya manabii hao except Quran, nabii mmoja aseme Mungu hana mwana ama aseme Yesu si mwana wa Mungu. Kama ni Qurani peke yake tunaikataa leo. Kama ni Mtume Muhammad peke yake tunamkataa leo. Sasa mimi naomba niulize sasa, mashahidi wawili au watatu. Shahidi wa kwanza nauliza Mungu mwenyewe, wewe Mungu, Yesu tunayemzungumzia leo ni mwanao ama sisi tunajiwekelea? Kwanza nipe Qur'ani 2:116 Al-Karim.
Inasema aya yake
Nipe fafanuzi yake, commentary yake. Yaani kuna shehe aliyekuwa kadhi mkuu wa Kenya anaitwa Abdalla Farsi aliyetafsiri Qur'ani hii inayotumika Afrika Mashariki. Huyu shehe ameweka commentary kwenye Qur'ani, na kwa sababu ni msomi, naomba usikilize anavyoweka commentary ndani ya Qur'ani. Soma commentary yake. Ati nani?
Wakristo wanamuita Isa mtoto wa Mungu
Aha. Tunamuita Yesu mtoto wa Mungu kwa sababu gani?
kwa sababu ati Mwenyezi Mungu amemuita mwanawe kama ilivyo katika vitabu vyao.
Ndio kama kumbe katika vitabu vya Wakristo Mwanawe. Tunakosea wapi kumuita Yesu mwana wa Mungu wakati Mungu amemuita mwanawe?
Dakika zako zimekwisha.
Dakika 10 eh? Zimebakisha dakika 10. Sasa dakika 10 ndio tumefika mwisho. Sasa msomaji wangu, tunaingia katika sehemu ya pili ya kwamba Biblia imetajwa katika vitabu vya Wakristo. Mungu amemuita Yesu mwanawe. Nisaidie Mathayo 17 mstari wa 5.
Mathayo 17.
Mathayo 17 mstari wa 5.
Na walipokuwa katika kusema, tazama.
Na msisahau, mimi natoa mashahidi watatu wanaokubali Yesu ni mwana wa Mungu, na hawa mashahidi lazima wawe wanakubalika na Waislamu, ili Waislamu wakiwapiga wapige manabii wanaokubali. Sasa kuja upige hapa na mdomo, ndio nitakuwekelea msumari wa inchi 6. Sema hiyo
Na walipokuwa katika kusema, tazama,
Na walipokuwa katika kusema, tazama,
wingu jeupe likawatia uvuli.
wingu jeupe likawatia uvuli.
Na tazama, sauti ikatoka katika lile wingu ikasema,
Ndiyo, sauti ikatoka katika lile wingu ikasemaje?
huyu
Ni nani? Ni nani?
ni mwanangu mpendwa wangu.
Hiyo naiacha hivyo hivyo, na ngoja wapite wakuja waseme, oh, hiyo sauti kama ilikuwa ya shetani ama ilikuwa ya malaika ama ilikuwa ya nani. Hiyo nagoja sasa, sitaisherehesha, nitaiacha hivyo hivyo kwa sababu imesema sauti ilitoka katika wingu ikasema huyu ni mwanangu. Sauti ikitoka katika wingu, tunataka tujue ni ya Mungu, ni ya malaika ama ni ya shetani. Kulingana na shehe amesema ni ya Mungu. Mungu amesema katika vitabu vya Wakristo Yesu ni mwanangu. Sasa Mungu ndiye shahidi wa kwanza nimetoa, amekubali Yesu ni mwanawe. Sasa mimi leo nataka Waislamu waje wapige Mungu, wapige Mungu. Sasa mpige Mungu leo ate anasema ate Yesu si mwanawe. Kama mwingine atapinga hiyo, si wa kweli, na kama ni wa kweli aungwe mkono na wengine wawili au watatu. Akiwa peke yake, tukuje nitolee Qur'ani 112, hakuzaa wala hakuzaliwa. Hiyo nitakupigilia msumari wa inchi 9. Usifikiri hata hiyo maandiko utakuja kunitolea hata leo ndio nitayapata na ajua yako. Sasa na yagoja yatolewe, tutajuana dakika 10 zijazo. Msomaji wangu, Yesu Mungu amemuita mwanawe, sawa?
Mwalimu, ndio.
Sasa tunauliza Yohana Mbatizaji, wanamuita Yahya ama sivyo?
Ndio.
Yohana 1:34.
Yohana 1:34 inasema hivi, katika 1:34 kitabu ni cha Yohana.
Twende. Inasemaje? Inasemaje?
Biblia inasema hivi, inasema nami nimeona
Aha. Twende. Nami nimeona.
tena nimeshuhudia
Huyu ni Yohana Mbatizaji anashuhudia. Anashuhudiaje?
ya kuwa huyu ni mwana wa Mungu, ni mwana wa Mungu,
Yesu ate ni nani? Kumbe Yohana Mbatizaji amesema Yesu ni nani?
mwana wa Mungu.
Mungu amesema, Yohana Mbatizaji amesema. Wewe Yesu nawe unasemaje? Nilikuwa nishatoa andiko, alisema mimi ni mwana wa Mungu, atakayekuja nyuma yake apige hiyo, hatakuwa na washahidi wawili, atabaki peke yake. Kwa hivyo kama Qur'ani peke yake ndio inatangaza Mungu hana mwana, leo tunaiweka X tena ya red. Chwa, chwa. Kama hatutaiweka X, kupatikane wengine wamewahi kusema hivyo. Maana kulingana na imani ya Kiislamu kuna Torati, kuna Zaburi, kuna Injili, kuna Qur'ani. Sasa hizi vitabu vitatu hizi, naomba ipatikane andiko Mungu hana mwana ama Yesu si mwana wa Mungu. Mimi natoa ndani ya Zaburi, ndani ya Zaburi na nitoe ndani ya Suleiman. Suleimani wanamkubali. Suleimani ana kitabu kinaitwa Methali. Daudi ana kitabu kinaitwa Zaburi. Nipe Zaburi 2 mstari wa 7.
Nitaihubiri amri,
Sasa mimi nitakuja kukabiliana na hoja za kukataa Yesu ni mwana wa Mungu kama haitakuwa na mashahidi wawili ama watatu. Kama watapatikana sitapinga, lakini ikipatikana ni Qur'ani peke yake inayokataa, we tutajuana hapa. Soma hiyo. Ehe.
nitalihubiri amri.
Nitaihubiri amri.
Bwana
Alitangulia?
Daudi,
Daudi anasema mimi ndiye mwanangu, mimi ndiye nimefanyaje?
nimekuzaa,
Kwa hivyo kulingana na Daudi, Mungu ana mwana. Na mimi sijasema Yesu peke yake ndiye mwana wa Mungu. Hapana, kuna wengi tu. Ukisoma Israeli, mwanangu mzaliwa wa kwanza, Efraimu mwanangu mzaliwa wa kwanza, lakini Yesu peke yake ndiye anaitwa mzaliwa wa kwanza wa viumbe, hakuna mwingine. Yaani Yesu peke yake ndiye aliyekuwa mwana wa Mungu kabla ya dunia kuumbwa. Wakolosai 1:15. Huyo ndiye mwana, Biblia inasema mwana pekee, mwana pekee, maana alikuweko wakati kabla dunia haijaumbwa, walikuwa na Mungu.
naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana,
Yesu anafanana na Mungu ambaye hatujawahi muona.
mzaliwa wa kwanza, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote.
Wa nini? Wengine wataitwa wazaliwa wa kwanza, lakini Yesu ni mzaliwa wa kwanza wa viumbe. Ndio naona Suleimani anauliza hivi, Methali 30 mstari wa 4. Sikia Suleimani anasemaje?
Methali 34
Na msisahau, kama hauamini Yesu ni mwana wa Mungu, kulingana na Biblia uzima wa milele hakuna. Soma hiyo.
inasema hivi, 34 kitabu ni cha Methali.
Safi.
Ni nani aliyepanda mbinguni na kushuka chini?
Ni nani aliyepanda mbinguni na kushuka chini?
Nani aliyekamata upepo kwa makonzi yake?
Maliza.
Ni nani aliyefunga maji ndani ya nguo yake?
Maliza.
Ni nani aliyefanya imara ncha zote za nchi?
Maliza.
Jina lake ni nani?
Ehe.
Na ni nani jina la mwanawe?
Kumbe Suleimani anajua kuna jina la Mungu na kuna jina la nani?
La mwanaye,
Kumbe kuna Mungu na kuna mwana wa nani?
mwana wa Mungu.
Kumbe wakati dunia inaumbwa kulikuwa na Mungu na mwanawe. Sawa eh?
Ndiyo.
Mwana wa Mungu anaitwaje? Wakorintho wa pili 1:19.
Wakorintho wa pili.
Yaani mimi nimesema hivi, kando na Qur'ani kuna kitabu kingine, ima ni cha Daudi, ima ni cha Musa, ima ni Injili ya Yesu inayosema Mungu hana mwana. Kama ni Qur'ani peke yake tutajuana. Anasema hiyo ndiyo
Maana mwana wa Mungu Kristo Yesu
mwana wa Mungu Kristo Yesu
aliyehubiriwa katikati yenu na sisi,
aliyehubiriwa katikati yenu na sisi.
yaani mimi na Silwano na Timotheo, hakuwa ndiyo na sio, bali katika yeye ni ndiyo.
Ndiyo. Maliza, maliza. Bali ni nani? Kumbe Yesu ni mwana wa nani?
Mwana wa Mungu.
Yaani ninatoa maandiko sasa. Hii maandiko niwaulize, tutapeleka wapi sasa ili tukatae Yesu ni mwana wa Mungu? Haya maandiko tupeleke wapi? Na yanapatikana kwa Biblia. Yesu ni mwana wa Mungu. Msomaji, ninauliza waliomuona, waliokuwa naye, kama Yesu alikuwa anajua yeye si mwana wa Mungu, alikuwa akatae mimi si mwana wa Mungu.
Mwalimu,
Naomba andiko moja, Yesu akiwa hai alikana mimi si mwana wa Mungu, kunyeshe mvua ya makunguru. Soma andiko hiyo. Nisaidie 14:33 Malaki.
nao waliokuwemo ndani ya chombo
Waliokuwa ndani ya chombo wakafanyaje?
wakamsujudia, wakamsujudia wakisema, hakika wewe, hakika wewe, hakika wewe u mwana wa Mungu, u mwana wa Mungu.
Wakamsujudia wakisemaje? Rudia tena, rudia tena. Ati ni nani hapo? Yesu akakataa, si alikuwa hapo? Akasema mimi si mwana wa Mungu. Mbona hakukataa? Sasa leo baada ya Yesu kukufa akafufuka akaja mbinguni, ndio tunapata watu Tanga ndio wanasema si mwana wa Mungu. Mbona yeye hakukataa? Mbona yeye aliitwa mwana wa Mungu na hakukataa? Hata mapepo wanajua hivyo, maana hawa mapepo hawa walikuwa na mbinguni zamani na walikuwa wanajua Yesu ni mwana wa Mungu. Kile ambaye wamekatazwa wasimdhihirishe. Marko 3:11.
Na pepo wachafu,
Yaani hata mapepo wameshinda watu wengine. Yaani mapepo walijua Yesu ni mwana wa Mungu. Mapepo wanajua, wanadamu wote wanajua. Sasa hawa Watanga mimi nashindwa, ati tunaweka mkutano, Yesu ni mwana wa Mungu na mwenyewe amesema mimi ni mwana wa Mungu. Sasa tuhoji nini? Soma andiko.
na pepo wachafu kila walipomuona walianguka mbele yake, wakalia kwa sauti kuu, hakika wewe u mwana wa Mungu,
Aha. Maliza. Wakisemaje? Kumbe hata mapepo wanajua Yesu ni nani.
mwana wa Mungu.
Yesu akafanyaje?
Akawakataza sana wasimudhihirishe.
Maana kama hajawakubalia leo tungekuwa na mapepo kwa kanisa. Aliwakataza, lakini wanadamu waliokubaliwa walibatizwa kwa kuamini Yesu ni mwana wa Mungu. Sasa maana najua dakika zangu zinaenda kuisha, naomba niwaonyeshe faida kubwa kabisa Kwa kuamini Yesu ni mwana wa Mungu. Waraka wa kwanza Yohana 5:10, 11, 12.
Waraka wa kwanza wa Yohana
Alafu naona kiwanja kimefurika tayari.
5:10, 11.
Haya, haya,
Haya, muda wangu umeisha.
haya, haya, asante, asante. Bila kupoteza muda, huyo ni mwalimu wa Kikristo. Nataka tutoe utaratibu kwa wale mnaoingia. Tuko na dibeti mdahalo, mada ya leo, Yesu ni mwana wa Mungu. Tulikuwa tumetoa utaratibu wa dakika 25. Mwalimu wa Kikristo kutoka jijini Nairobi nchini Kenya amefundisha kwa dakika 25 ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Sasa tunaenda upande mwingine tukawasikilize. Muislamu atapandishwa pale jukwani naye afundishe kwa dakika 25, kisha tutafuata utaratibu mwingine. Chairman mwenza, karibu sana.
Aya, asante sana. Uislamu takbir. Sasa tumemsikiliza mwalimu wa upande wa Kikristo akija kuwadhihirishia wakazi wa Tanga kwamba Yesu ni mwana wa Mungu au mtoto wa Mungu. Sasa sisi Waislamu kazi yetu ni kwenda kukataa, kazi yetu kwenda kwa ushahidi na kufundisha bila kupoteza muda. Na niombe ndugu zangu Waislamu ambao tumekaa huku pembeni, mkutano wetu ni wa amani, njoo sogeni huku, hakuna vita, hakuna kutukanana wala kushikana macho. Kwa wanaume wote, ninyi wote njooni huku leo mshuhudie kwa maandishi kupitia Sheikh Mazinge hapa na Mwalimu Mbogo kwamba Yesu sio mwana wa Mungu, kwa sababu sisi tunakanusha. Sheikh Mbogo, nikuombe karibu hapo jukwani, dakika 25 za kwako, wasomeshe Ndacha leo aondoke hapa anajua kumbe Yesu sio mwana wa Mungu. Karibu. Yule timekeeper wetu yuko wapi? Ismail, wasaidie pale ndugu zetu. Nenda pale Ismail Dhabihullah. Waislamu takbir! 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 Raha si raha. Raha si raha. Haya Mbogo, msomeshe bwana Ndacha leo aelewe.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin, amma ba'd. Ndugu zangu watukufu Waislamu wa Tanga na wasiokuwa Waislamu, hatuna budi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mola mlezi aliyetuumba sisi na wale wa kabla yetu kwa makusudio mazima ya kuweza kumcha yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye sifa yake Mwenyezi Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa na wala hana anayefanana naye hata mmoja. Unapozungumzia concept ya Mwenyezi Mungu hafanani, hawezi kuzaa kwa sababu kuzaa sio sifa yake, kuzaa ni udhaifu. Lakini mada ya leo, ndugu zetu katika Adam, Mwalimu Ndacha kutoka ardhi ya Kenya ndio wamekuja eti kuwafundisha Waislamu wa Tanzania hususan Tanga kwamba eti Yesu ni mwana wa Mungu. Inna lillahi. Lakini kwa sababu sisi kazi yetu ni kufundisha, tutamfundisha kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuseme inshallah. Kwanza kabla sijasema, kuna maneno alisema eti Yesu na Mariamu, Mariamu ni mtoto, Yesu ni mzee. Kwanza hapa nikashangaa kidogo. Hebu mfano kabla sijaingia kwenye Qur'an, 11:27 Luka, hii alikuwa hana hii aya.
Naam, 11 na 7 kitabu cha Luka inasema
Na 27 Luka. Na inasemaje?
11:27 Luka inasema, ikawa aliposema maneno hayo,
Inasemaje? Ikawa hapo Yesu kuna maneno alikuwa anasema baada ya kusema,
mwanamke mmoja katika mkutano alipaza sauti yake
mwanamke mmoja katika mkutano alipaza sauti yake akamwambia Yesu,
akamwambia, heri tumbo lililokuzaa
kwanza heri tumbo lililokuzaa wewe Yesu.
na matiti uliyonyonya.
Haya, swali tunawauliza Waislamu na Wakristo, hivi mtoto na mama nani anamnyonya mwenzie? Nauliza tena, kati ya mtoto Na mkubwa anayenyonya kwa mwenzie nani? Sasa ukija ndacha pitia hii. Alafu tuambie Mariamu ndio alikuwa anamnyonya Yesu, ndio uje useme hapa. Waislamu takbir. Yaani kabla sijaingia kwenye somo hapo ushakufa kifo cha kawaida. Usirudie tena kusema Yesu mzee, usirudie tena. Useme ukiwa Kenya, leo ukivuka mpaka hapo usiseme maneno hayo. Tuseme inshallah.
Sawa.
Sasa mimi nataka tumfundishe. Kwanza nisomee Qur'ani sura ya 4 aya ya 171.
471 Al-Karim.
Na
Inasema A'udhu billahi minash shaitani rajim.
inasemaje? Ndio.
Bismillahir rahmanir rahim.
Aha.
Enyi watu wa kitabu,
Angalia, Mwenyezi Mungu alikuwa anajua hoja zao. Anaanza kwa kusema enyi watu wa kitabu. Aha.
msipindukie mipaka katika dini yenu,
Kwanza Mungu anakataa msipindukie mipaka katika dini yenu. Aha.
wala msiseme juu ya Mwenyezi Mungu ila kweli.
Wala yaliyo. Kwa hiyo Mungu anasema enyi watu wa kitabu, yaani Mayahudi na Manaswara kwa maana ya Kristo, msipindukie mipaka katika dini yenu, msisema ila aliyokuwa sawa. Endelea.
Masihi Isa bin Maryam
Masihi Isa mwana wa Mariamu. Aha.
ni mtume wa Mwenyezi Mungu
La kwanza ni mtume wa Mwenyezi Mungu, ni kiumbe
na ni kiumbe aliyeumbwa kwa tamko lake tu la Mwenyezi Mungu
ambaye ameumbwa kwa tamko lake Mwenyezi Mungu. Aha.
aliyompelekea Maryam,
Tamko hili alipelekewa Mariam, akaambiwaje?
na ni roho iliyotoka kwake Mwenyezi Mungu kama roho nyingine.
Ni roho kama roho nyingine, roho ya mjusi, kenge, paka, wala tofauti. Maliza basi,
Basi mwaminini Mwenyezi Mungu na mitume yake,
mwaminini Mwenyezi Mungu na mitume yake,
wala msiseme watatu.
wala msiseme watatu.
Izuieni itikadi hiyo, itakuwa bora kwenu.
Jizuieni na itikadi hiyo, itakuwa bora kwenu.
Bila shaka Mwenyezi Mungu ni mmoja tu, ni mbali na utakatifu wake kuwa ana mwana.
Bila ya shaka Mwenyezi Mungu ni mmoja tu. Unaona, Mungu anakataa, yuko mbali kabisa na utakatifu wake kuwa ana mwana. Haya ndio maneno sahihi ya Qur'an. Sasa kushangaa ndacha umetoka huko unakuja unakurupuka tu. Oh, atakayekuja akikataa, atakayekataa Yesu sio mwana wa Mungu. Tumuone kama atapita njia yangu. Sasa mimi nakufundisha tu. Kwa hiyo Qur'ani imetupa mwelekeo, na lau kama Mwenyezi Mungu angekuwa na mtoto si angesema, kwa nini akatae? Sasa huyu tutamfundisha ili ajue. Naomba kwanza nisomee Qur'ani sura ya pili, Qur'ani sura ya pili ya 116. Soma aya alafu utasoma sheria ipate chini.
Na 2:116 inasema Quran sura ya pili aya ya 116.
Na inasemaje? Ndio.
Naam, inasema hivi.
Inasemaje? Soma aya alafu utasoma sheria.
Na makafiri wanasema
Angalia, na makafiri wanasema
Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto.
nani? Jamani, sifa yanayosema Mungu ana mtoto ni makafiri. Kwa hiyo msishangae ndacha kusema Mungu ana mtoto. Mungu anatupa sifa ya wasemaji. Rudia tena.
Na makafiri wanasema Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema amejifanyia mtoto.
Makafiri wanasema Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema amejifanyia mtoto. Aha.
Ameepukana na hilo Mwenyezi Mungu,
Mungu ameepukana na hilo, bali
bali ni viumbe vyake vyote tu, vyote hivyo vilivyomo mbinguni na ardhini, si watoto wake, vyote vinamtii yeye kwa utumwa.
aha, sio watoto wake. Na shuka kwenye sherehe chini sasa.
Sherehe na sherehe yake hapa tunasoma katika 116.
Yeye hakusoma aya, alikimbia aya akashuka kwenye sherehe hapo hapo akasema, kwa nini nimesema Yesu ni mwana wa Mungu? Sikiliza kama nilivyosema hapo.
Hii ni sherehe sasa.
Sherehe. Yeye alisoma sherehe akasema Qur'ani imesema. Aya ishasema Mungu amekataa.
Na mnasema Wakristo wanadai kuwa wanamwita Isa mtoto wa Mungu kwa sababu ati Mwenyezi Mungu amemwita mwanawe kama ilivyo katika vitabu vyao.
Inasemaje? Wakristo. Aha. Subiri kwanza. Wakristo wanadai. Haya ni madai ya Wakristo, sio usahihi. Soma vizuri mdogo wangu ili uelewe. Endelea. Aha.
Anakuangalia.
Na niangalia. Niangalie. Aha.
Lakini
Lakini
ukisoma katika vitabu vyao utaona kuwa Adam pia Ameitwa mwana wa Mungu.
aha. Hata Adamu pia kuna sehemu aliitwa mwana wa Mungu.
Na wala Wakristo hawaamini kuwa ni mwanawe.
Hawajawahi kutangaza kwamba jamani, tumfuate Adamu ni mwana wa Mungu, wanamtangaza Yesu tu. Endelea.
Tazama Luka 3:38.
Aha.
Hapana shaka kuwa uwana huu ni wa huruma na mapenzi tu,
Aha. Sikiliza, kikusudiwa uwana pale ni wa huruma na mapenzi, kama kusema.
kama vile mtu amwitavyo mwanangu mtumishi wake ampendaye.
Kwa hiyo kama vile mtu akiwa na mfanyakazi wa ndani alafu unamwita mwanangu, nenda kanichotee maji pale, haina maana ni mwanae kweli.
Si mwanae, si mwana wa kizazi, ni utumishi.
Si mwanae, si mwana wa kizazi, ni utumishi tu. Kwa hiyo umeshindwa kuelewa, unatakiwa ujifunze na andike hizo aya ulikuwa huna. Waislamu takbir. Wakristo haleluya. Wamesilimu tayari. Sasa mimi nataka tumfundishe. Mimi naingia na sehemu wanasema ni sehemu gani Yesu alikataa yeye sio mwana wa Mungu. Tutakusaidia kwenye Biblia, tutakuonyesha hiyo. Lakini jambo lingine nataka nimfundishe kama shekhe alivyoeleza katika sherehe yake hapo kwamba uwana uliokusudiwa. Kwa nini uwana uliokusudiwa? Naomba nisomee Isaya sura 64 aya ya 8. Sikiliza vizuri hapo.
Na 54 aya 8 kitabu cha Isaya
Iandike hiyo aya, ilikuwa huna hiyo. Aha.
inasema, lakini sasa
Inasemaje? Lakini sasa
e Bwana, wewe u baba yetu, sisi tu udongo, nawe u mfinyanzi wetu, sisi sote
Bwana, wewe u baba yetu, sisi tu udongo, nawe mfinyanzi wetu, sisi sote na
tu kazi
ya
ya mikono yako.
mikono yako. Kwa hiyo kumbe unaposikia baba, maana yake wewe ni udongo, Mungu ni mfinyanzi, na sisi sote ni kazi ya mikono ya Mungu, sio Mungu kazaa. Jifunzeni vizuri Biblia mwelewe. Waislamu takbir. Kwa hiyo unaposikia baba haina maana wewe mama, mwana. Na kama Mungu angekuwa na mke, maana yake kungekuwa na Mungu mjomba, Mungu shangazi, shemeji. Kwa sababu gani? Mungu amekataa hayo. Kwa hiyo hoja ya msingi ya kusema kwamba Yesu ni mwana wa Mungu haipo, kwa sababu Yesu ni mwana wa Mariamu. 1:18 Mathayo. 18 Mathayo.
1:18 kitabu cha Matthew. Kuzaliwa kwake Yesu Kristo.
Nimejaribu kuandika maandiko aliyotoa yote, naona alikuwa anapoteza muda tu. Aha.
Kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi:
Aha. Sikiliza, kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi.
Mariamu mama yake.
Mariamu, subiri, huyu alikataa, anasema hakuna sehemu Yesu ni mwana wa Mariamu. Rudia hapo.
Kuzaliwa kwake, kuzaliwa kwake, kuzaliwa kwake, kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi:
Kulikuwa kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi.
Mariamu,
Mariamu, Mariamu, Mariamu yake.
Mariamu, Mariamu mama yake.
Sasa je, ukatae kwamba hapa Yesu mama yake sio Mariamu? Je, ukatae sasa? Oh, Waislamu wakija watasema Yesu mwana wa Mariamu. Hapo hapo vipi hapo?
Hapo sawa tu.
Sawa eh? Tuendelee, endelea baba.
Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana, alionekana na mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu.
Aha. Aha.
Na Yusufu ndiye alikuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri.
Aha. Ya kwamba ikawaje? Aha.
Naye alipokuwa akifikiria hayo, tazama, malaika wa Bwana akamtokea katika ndoto akasema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mke,
Naye ndio tazama, akisemaje? Yusufu mwana wa Daudi, Mariamu nani keo, kwa maana
kwa maana mimba yake ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu.
mimba yake wa Roho Mtakatifu. Waislamu takbir. Hakuna sehemu Mungu kazaa hapa, uelewe. Na ndio maana tatizo hili Mungu alilijua katika maandiko ya kale, Mwanzo 6:1. Alijua hili kwamba kuna watu watazuka watasema Yesu mwana wa Mungu. Sasa nitakusaidia, ukija nawe pitia hilo, ukija kupitia andiko hilo
Na mnasema ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi, na wana wa kike walizaliwa kwao,
inasemaje? Walivyo ndio ikiwa wanadamu walipokuwa wamezidi katika uso wa nchi, wakazaliwa wana wa kike kwao. Aha.
wana wa Mungu.
Sikiliza hapo huko, sikiliza hiyo, wana wa Mungu ni wengi hao.
Wana wa Mungu.
Kumbe kuna wengi na
Kuna wana huko, alafu utatuambia hao wana wa Mungu hapo unawakubali. Endelea.
waliwaona hao binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri,
Jamani, ya kuwa unaona wana wa Mungu waliwaona wa mabinti wa kibinadamu wakawatamani. Angalia sifa mbaya hiyo. Wakaona wale mademu wazuri. Ikawaje? Ikawaje?
wakajitwalia wake wote waliowachagua, wakajitwalia wake wote waliowachagua,
Rudia tena. Wakaji. Ambao Kwa hiyo tunaona wana wa Mungu hawa wabakaji wamekuja duniani, wametoka mbinguni wakakuta watoto wa Mungu wa kike kule wabaya. Wakaja duniani wakaona mademu wanapendeza.
wakajitwalia.
Sasa hii sifa nzuri. Sasa utakwambia katika hawa watoto walio wa Mungu waliojitwalia na Yesu yumo, ukija mtuchomoe Yesu hapa. Ndio maana tunakataa Yesu sio mwana wa Mungu kwa sababu sifa ya mwana wa Mungu ni sifa mbaya. Waislamu takbir.
Allah.
Kwa hiyo ukija pitia hapo, hao ni wana wa Mungu ni wengi. Kwa hiyo hoja ya msingi wewe unatakiwa kujua kwamba Yesu sio mwana wa Mungu na Mungu hana mpango wa kuzaa. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu hana sifa ya kuzaa. Akasema ni andiko gani Yesu alikataa Yesu mwana wa Mungu? 26:63 kitabu cha Mathayo.
Na 26
63 Mathayo. Andika na hiyo.
26:63 Mathayo, Matthew.
Mathayo, andika hiyo.
Na 26:63 inasema Baba we, inasema lakini Yesu akanyamaza.
Hamidu baba, twende. Inasemaje? Lakini Yesu, tulia kwanza. Nataka hapa watu waelewe vizuri ile andiko. Nataka twende taratibu.
Basi.
Rudia.
Lakini Yesu akanyamaza.
Lakini Yesu akanyamaza.
Kuhani mkuu akamwambia,
Kuhani mkuu akamwambia.
na kuapisha kwa Mungu aliye hai,
Kwa hiyo Yesu anaapishwa na kuhani kwa Mungu aliye hai. Kaambiwaje?
na kuapisha kwa Mungu aliye hai, tuambie wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu.
Utuambie wewe. Jamani, sikilizeni swali hilo. Huyo ametaka andiko wapi Yesu kakataa? Sasa tunakuta Yesu huyo huyo anaapishwa na kuhani mkuu kwa Mungu aliye hai aseme kwamba yeye ni mwana wa Mungu, aseme yeye, sio wewe umsemee. Kawaje? Yesu akafanyaje?
Yesu akamwambia, wewe ndio umesema,
Akamwambia, wewe umesema. Kwa hiyo hata wewe ndio umesema Yesu mwana wa Mungu, sio Yesu. Waislamu takbir. Maliza.
lakini nawaambieni, tangu sasa mtamuona mwana wa
Lakini nawaambieni tangu sasa wanani?
bwana.
Angalia vizuri kwanza.
Naangalia vizuri pamenishtua.
Angalia vizuri. Angalia vizuri, ndacha asikie kule.
Tangu sasa mtamuona mwana wa Adamu.
Tangu sasa nani? Wa Mungu.
Ngoja,
Angalia vizuri.
wa Adamu hii,
Waislamu takbir. Maliza, maliza.
mtamuona mwana wa Adamu ameketi mkono wa kuume wa nguvu, akija juu mawinguni.
Nani? Mwana wa Adamu ameketi. Unaona maneno Yesu anakataa mwana wa Mungu, anasema tangu sasa mtamuona mwana wa Adamu. Sasa nenda kafute pale uweke mwana wa Mungu. Waislamu takbir. Waislamu mnanielewa mnielewi? Ndacha tu ndio waelewi na wenzake.
Anapitia.
Baada ya ngapi? 10 zinatosha. Lazima apitie huo mzigo nimempa. Lakini katika madai yake mengi akawa anaeleza, oh, Yohana kafanya hivi, Yohana kasema hivi. Lakini jambo la msingi, hebu nisomee Zaburi 33:6.
Na kitabu cha Zaburi 3:6 inasema, kwa neno la Bwana,
Zaburi imeandika aya zake hapo. Inasemaje? Sikiliza, tumesoma ndani ya Qur'ani kwamba Mwenyezi Mungu akitaka kuliambia jambo liwe linakuwa, anasema kuwa linakuwa. Ndani ya Biblia nayo linasema, andiko rudia.
kwa neno la Bwana
Kwa neno la Bwana mbingu zilifanyika
mbingu zilifanyika na jeshi lake lote kwa pumzi ya kinywa chake.
la nini? Kinywa chake. Nenda 9 inasemaje?
9 anasema, maana
Maana
yeye alisema
Mungu alisema, yeye Mungu alisema, ikawa, naye aliamuru ikasimama.
ikawa, na yeye aliamuru ikasimama.
Huo ndio Mwenyezi Mungu utendaji wake wa kazi, sio kuzaa watoto.
Kun fayakun.
Kun fayakun, ndio tulichokisoma kule.
Kwa hiyo hoja ya msingi kuwa Mungu ana mtoto hii sio kweli. Na kama Mungu angekuwa na mtoto, Qur'ani inasemaje? 43:81 Qur'an. Sura Zukhruf
43:81.
81. Na
Naam, 43:81 Al-Karimu inasema, A'udhu billahi minash shaitani rajim.
inasemaje? Na sema Muhammad,
Sema Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema
Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema angelikuwa na mtoto,
angelikuwa na mtoto, ningekuwa wa kwanza wa kumwabudu mtoto huyo, kwa kuwa ni mtoto wa Mungu wangu.
kwa kuwa Mtume sawasawa anaambiwa aseme, sema ya Muhammad, ingekuwa Mwenyezi Mungu ana mtoto, basi mimi Muhammad ningekuwa wa kwanza kumwabudia mtoto huyo, kwa sababu ni mwana wa Mungu wangu. Kwa hiyo hakuna vitu kama hivyo. Maliza.
Ameepukana Mola wa mbingu na ardhi,
Amepukana Mola wa mbingu na ardhi.
Mola wa arshi na hayo wanayomsifia.
Kwa hiyo Mungu anakataa sifa hizo za udhaifu ya kuwa Mungu amezaa. Kwa nini nasema haya? Kama Mungu atakuwa anazaa, baadaye atatuambia kama Mungu anazaa, mimba atakuwa amepewa na nani? Baadaye nitatoa andiko baadaye, yule analiweka kwanza.
Pende.
Muangalie anakujaje. Akikataa tutatoa andiko Mungu ana mimba. Hapo atatuambia Mungu mimba akapewa na nani? Atakuja kutuambia baadaye. Lakini hoja ya msingi ambayo tuangalie sifa za Mwenyezi Mungu 42:11. 42:11 Qur'an.
Naam. 42:11 ya Qur'ani inasema, yeye ndiye muumba mbingu na ardhi,
Inasemaje? Yeye ndiye muumba wa mbingu na ardhi.
amekumbieni wake zenu
Amekuumbieni wake zenu.
katika jinsi yenu, na wanyama nao akawaumbia wake zao katika jinsi moja na wao.
Aha. Endelea.
Anakuzidisheni kwa namna hii ya kuchanganyika dume na jike, hakuna chochote mfano wake, naye ni mwenye kusikia mwenye kuona.
Dume na jike. Endelea. Aha. Naye Mwenyezi Mungu na mwenye. Kwa hiyo hiyo ndio sifa ya Mwenyezi Mungu. Mungu ndio akaumba wanawake, kaumba na wanaume. Kwa hiyo unaposema Mungu ana mtoto, 19:88 Qur'an, Sura Maryam.
19:88 unaposema Mwenyezi Mungu ana mtoto, kinachofuata ni sali kidogo anataka kusema.
Hatari sana hiyo kusema maneno hayo. Sikiliza hiyo.
19:88 inasema, na makafiri husema,
Inasemaje? Jamani, kumbe sifa anasema Mungu ana watoto ni makafiri. Kwa hiyo ukimwona anasimama anatamba, jua anayetamba pale ni kafiri. Aha.
sio akasema mbogo leo.
Ni mimi, yani hapa tunasoma, sisemi mimi. Rudia baba.
Na makafiri husema
Makafiri wanasema,
Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema amejifanyia mtoto.
makafiri tabia zao huwa na kawaida ya kusema Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema amejifanyia mtoto. Aha.
Bila shaka umeleta jambo lichukizalo kabisa kwa kusema hayo, na milima kuanguka ikakatika vipande vipande
Bila shaka wamekupasuka na milima kuanguka ikakatika vipande vipande.
kwa kule kudai kwao kuwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ana mtoto.
Aha. Mwingi wa rehema amejitoto. Kwa hiyo kule kudai tu Mungu ana mtoto, mbingu zinatamani zishuke. Kwa hiyo ni makosa makubwa kumwambia Mungu ana mtoto, haya ni makosa. Kwa hiyo ndacha jifunze vizuri, na ikiwezekana usilimu ili uende peponi, usio ukaenda motoni ukaenda kuchoma. Lakini katika maelezo yake nimejaribu kuandika aya zake katika madai aliyokuwa anayazungumza. Sehemu kubwa nimegundua kwamba ndacha uwezo wake wa ufahamu ni mdogo. Hebu nisomee Marko 3:11.
5:11 kitabu cha Marko.
Kwanza kabla hujasoma, kila Muislamu mkono juu kwanza tutambuane. Naam, shusheni. Wakristo mkono juu kama wapo. Ili tujue tunazungumza wapo? Hawapo, wapo. Wapo. Wengine wamesilimu kimya kimya, haina tatizo. Soma hiyo sasa.
Na pepo chafu
Jamani sikilizeni, andiko linasema pepo wachafu, yani mashetani. Aha.
kila walipomuona Bwana Yesu
Kila wakimuona Yesu
walianguka mbele yake wakalia wakisema, wewe ndiwe mwana wa Mungu.
wakisemaje? Kumbe mashetani tabia zao wana kawaida ya kusema kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Kwa hiyo Wakristo wanaposema Yesu mwana wa Mungu wamejiiga kwa nani? Kwa mashetani. Mmeiga kwa mashetani. Kwa hiyo kila anayesema hapa Mkristo Yesu ni mwana wa Mungu mkono juu. Hawa unaona, mmeiga kwa shetani. Ah, shushe. Kumbe walimu waliofundisha kwamba Yesu ni mwana wa Mungu ni mashetani. Na ndio maana Qur'ani ikaja katika sura 72 aya ya kwanza na ya tatu.
Na 72 aya ya kwanza na ya tatu ndani ya Qur'ani.
Naam, nenda tatu kabisa.
Okay, 72:3 nasema, na kwa hakika utukufu wa Mola wetu umetukuka kabisa, hakujifanyia mke wala mwana.
Inasemaje? Kwa hakika ndio. Aha. Ndio. Aha.
Na kwa hakika wapumbavu miongoni mwetu
Kwa hakika wapumbavu miongoni mwa majini. Aha.
walikuwa wakisema maneno yaliyopindukia mipaka juu ya Mwenyezi Mungu.
Aha, inatosha. Inatosha. Kwa hiyo kumbe sifa ya mashetani ndiyo wenye kutangaza kuwa Yesu ni mwana wa Mungu. Kwa hiyo wenzetu wamejiiga, mwalimu wao ni mashetani. Kwa hiyo hapo ukija Ndacha, tunataka utoe andiko Mungu anasema, lakini kuna mida akasema hivi kwamba sauti ikatoka, akasoma Mathayo 17. Nenda Ufunuo sura ya 12 anza 1.
Naam, 12 lianzie 1.
12:1. Inasemaje?
Inasema hivi,
Soma, soma, soma.
na ishara kuu ilionekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake, na juu ya kichwa chake taji ya nyota 12, naye alikuwa na mimba
Aha. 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 Endelea. Aha. Naye alikuwa na mimba. Kuna mwanamke huko mbinguni alikuwa na mimba. Aha.
akilia, hali ana utungu na kuumwa katika kuzaa.
Akilia. Tulia, tulia, tulia. Sasa hili ndachoonekana yeye mkweli. Biblia inaonyesha mbinguni kuna mwanamke alikuwa analia na uchungu anazaa. Sasa ile sauti uliyosema, toa andiko, sauti ya Mungu ikasema. Uliotoa andiko hakuna sehemu sauti ya Mungu. Ili sio sauti ile mwanamke aliyekuwa anazaa kwa uchungu kule. Sauti ya Mungu ndani ya Biblia. Andiko gani? Sauti ya Mungu imetoka mbinguni ikasema Yesu ni mwanangu. Ukija hapo utamalizia. Nadhani dakika zimeisha eh?
Bado mbili ya sita.
Bado mbili inatosha. Kwa hiyo maandiko yanaonyesha wazi kabisa kwamba Yesu sio mwana wa Mungu, Yesu ni mwana wa Mariamu. Kwa hiyo nimekuwekea kiporo kidogo. Ukija pitia na kuna vitu ukija ukikataa, basi tunakuja kumaliza kazi moja kwa moja ili watu wajue kwamba Yesu sio mwana wa Mungu na Mungu hana mtoto na wala hana mpango kuwa na mtoto. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Haya ndivyo anavyoondoka Mwalimu Mbogo. Waislamu takbir! Sijasikia takbir! Takbir! Mada mezani, Yesu ni mwana wa Mungu ama sio mwana wa Mungu? Waislamu tunapinga, tunakataa. Mwalimu kateremka dakika 25 on the spot kamaliza. Mwenyekiti mwenza.
Nataka nitoe utaratibu kwa wale wanaoingia. Tuna mdahalo wa amani kabisa, wale mko mbali mnaweza mkasogea. Mada ya leo, Yesu ni mwana wa Mungu. Mwalimu wa Kikristo alianza kwa dakika 25 akamaliza kufundisha. Mwalimu wa Kiislamu ameingia kwa dakika 25 amemaliza. Sasa tunaenda kuwapa dakika 10 10 za kusummarize, kisha tutaingia katika muda wa maswali. Kwa hiyo usiondoke. Kwa hiyo huu mkutano ni mzuri sana. Jamani, wangapi wanafurahia mkutano huu? Wangapi? Mwenyezi Mungu awabariki kabisa. Kwa hivyo bila kupoteza muda, Mwalimu Francis Ndacha kutoka jiji la Nairobi nchini Kenya, karibu kwa dakika 10 kwa ajili ya kusummarize.
Haya, kwanza kama ningekuwa Mwarabu ningesema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Yaani huyu mtu hana uwezo wa kuleta changamoto katika mada ya leo, na ukitaka kuamini hakuna nilichokihoji alichoweza kukijibu katika hoja. Sasa ile kitu ambayo ninajua Bogo hangekuja hapa aseme nimekubali Yesu ni mwana wa Mungu. Kwa hivyo yeye kulingana na karatasi yake aliyokuwa ameandika mpaka angemaliza kusoma ili ashuke. Sasa kitu cha kwanza ambaye nimeona Bogo ni kama Wayahudi wa zamani, yaani kile ambaye Wayahudi zamani walikuwa wanasema ndicho Bogo amesema leo. Amekuja akauliza, kati ya Yesu na Mariam nani alinyonya mwingine? Sasa ya kwanza ni maneno yake ya mdomo, Yesu hanyonywi. Unaona eh? Haya ni maneno yeye ameweka. Sasa hivi ile kitu ningetaka nifanye, ningesema nisomee Yohana 8:56 ili nimuonyeshe huyu Bogo hana uwezo wa kuchallenge kile ambacho tunakileta. Hebu soma tuende.
Inasema hivi, kitabu ni cha Yohana 8:56.
Safi.
Ibrahimu baba yenu
Ibrahimu baba yenu.
alishangilia
Yangu.
Endelea kusema, naye akaiona akafurahia.
Naye akaiona. Safi.
Wayahudi wakamwambia, wewe hujapata bado miaka 50 na umemwona Ibrahimu?
Ndio. Kumbe Wayahudi walikuwa wanasema Yesu hajafikisha miaka ngapi?
50.
Nawe umemwona nani?
Ibrahimu
Ukiwauliza Mbogo, kati ya Yesu na Ibrahimu nani mzee? Atakwambia nani?
atasema ni Ibrahimu ndio mzee.
Aya, teremka na andiko.
Yesu akawaambia, amin amin nakwambia,
Yesu anamwambia Bogo, Bogo, amini amini. Yesu anakuambia leo
yeye Ibrahimu asija kuwako, mimi niko
hey, hey. Kumbe Yesu alikuwa kabla Ibrahimu, na Ibrahimu na Mariamu nani mzee?
kabla Ibrahimu. Ibrahimu
Sasa yeye anazungumzia wakati Yesu amefanyika mwili.
ndio.
Hebu nipe Yohana 1:14 inasemaje?
Inasema naye neno alifanyika mwili
Ndiyo. Kumbe kuna wakati Yesu alifanyika nini? Lakini kabla hajafanyika mwili alikuwa mzee kuliko nani?
kuliko Ibrahimu,
Alipofanyika mwili akazaliwa na nani?
akazaliwa na Mariam.
Akazaliwa na Maria.
Ndio.
Sasa Bogo anazungumzia wakati amefanyika mwili. Sasa tunauliza, wewe Yesu katika mwili unaitwaje? Katika roho unaitwaje? Hebu nisaidie 22:41 Mathayo.
22:41, kitabu ni cha Mathayo.
Mathayo. Alafu nimeona wakiwa na msomaji wake wanabadilisha maandiko. Msomaji anaweka vitu ambaye kwa Biblia hakuna. Ngoja uone kile ile amesoma ni kuonyesha amesoma kitu hakuna. Sema hiyo Inasemaje?
Inasema na Mafarisayo walipokusanyika, Yesu aliwauliza akisema, waonaje katika habari za Kristo?
Ndio. Akasemaje? Ndio.
Ni mwana wa nani?
Ni mwana wa nani?
Wakamwambia, ni wa Daudi.
Kama vile Waislamu wanasema ni wa Mariamu.
Akawauliza, imekuwaje basi Daudi katika roho kumuita Bwana,
Akawauliza. Nani? Kumbe Daudi katika roho anaita Yesu aje?
Bwana,
Na katika mwili anaitwaje?
mwana wa Daudi,
Kwa hivyo Waislamu wanamuita Yesu katika mwili mwana wa nani?
mwana wa Mariam,
Lakini hawajui Yesu anaitwaje katika roho.
katika roho.
Nisaidie 17:5 Yohana Injili. Ninyi Waislamu mnamjua Yesu katika mwili, ndio mkiulizwa na miaka ngapi? 33. Lakini andiko linasema kabla Ibrahimu hajakuwako mimi niko. Sasa alikuwa kama nani? Soma andiko.
Na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule niliyokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuwako.
Na sasa Baba kwa kabla ya nani? Kumbe Yesu alikuwa na baba yake kabla ya ulimwengu kuwa. Sasa Bogo ukija ama yule atakayepanda aje atuambie huyu babake Yesu aliyekuwa naye kabla ya ulimwengu kuwako ni nani? Huyo babake Yesu alikuwa naye kabla ya ulimwengu kuwako. Sasa Bogo akasema Yesu amesema mtamuona mwana wa Adamu. Wakati andiko lile 26:62 Yesu ameulizwa, wewe ndiye mwana wa Mungu? Akasema wewe umesema. Msomaji akasema wewe ndiye umesema. Hapo au wewe ndiye umesema iko hapo. Ukitoa hiyo wewe ndiye umesema, ukitoa hapo unisilimishe. Hiyo hakuna wewe ndiye umesema. Imesema wewe umesema. Mimi nilifikiri niko Tanga nitafundishwa Kiswahili. Kumbe mimi nitafundisha hiyo watu Kiswahili. Unajua ukiniuliza wewe ndiye unaitwa Dasha, nikwambie umesema. Kweli imepita. Lakini kwa sababu Bogo hajui Kiswahili, wacha nimsaidie Kiswahili chepesi. Nisaidie Marko 14:62. Hiyo nikusaidie tu. Akisema wewe umesema, ni maana kusema mimi ndiye. Soma hiyo.
Marko 14:62.
Inasemaje?
Biblia inasema hivi katika 14:62, kitabu ni cha Marko.
Inasemaje? Inasemaje?
Samahani kidogo, 14:62 kitabu ni cha Marko.
Hey!
Inasema
Inasemaje?
hivi,
Ndio.
Yesu akasema,
Yesu akasema
mimi ndiye, mimi ndiye, mimi ndiye.
ati na ile walisoma, alisema wewe umefanyaje?
Wewe umesema
Kumbe ukisema wewe umesema ni sawasawa na kusema mimi ndiye.
ndiye
Na alikuwa ameulizwa wewe ni mwana wa nani?
mwana wa Mungu, mimi ndiye.
Akasema mimi ndiye. Hiyo andiko Bogo amevaa miwani ya mbao, haoni huyu. Sasa akakuja akasema ati hapana, anaitwa mwana wa Adam. Sikatai, wakati amezaliwa na Mariam Anaitwa mwana wa Adam kwa sababu Mariamu ni mwanadamu, lakini anapoitwa mwana wa Mungu alizaliwa kabla ya dunia kuumbwa, si Mariamu alimzaa. Sasa ile kitu ambaye Bongo anataka Mungu abebe mimba, hiyo ni akili zako. Biblia inaposema Mungu anazaa, sio mimba anabeba. Mimi nitakutolea maandiko ya manabii wanasema Mungu anazaa, sio mimba anabeba. Hapana, lugha ya Biblia imetumika hiyo, lakini tukiuliza kama Adam ndani yake kulitoka Hawa, tunaweza kusema Adam alimzaa Hawa, maana ni sehemu ya Mungu, ndio Mungu anaambiwa alimzaa Yesu. Marko 11:15, sio mimba alizaa nayo.
11:15
Wewe unataka kufanya Mungu kuwa mwanamke, tabebe mimba. Sema hiyo.
inasema hivi, 11:15, kitabu ni cha Marko.
Inasemaje? Changamuka.
Biblia inasema hivi katika 11:15, wakafika Yerusalemu,
Inasemaje? Wakolosai Paulo.
naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana,
Nani mfano wa Mungu asiyeonekana?
mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote,
Kumbe Yesu ni mzaliwa wa viumbe vyo dunia kabla haijaumbwa.
wa viumbe vyote
Yesu amefanyaje?
amezaliwa.
Sasa alikuwa amezaliwa na nani kabla dunia haijaumbwa? Ni andiko, mtalipeleka wapi? Na ni andiko. Si eti kwamba nimesema, nimejenga hoja kwa andiko. Mimi nikamjengea hoja, nikamwambia kulingana na Biblia kunahitajika mashahidi wawili au watatu. Mimi nikatoa Mungu, yeye akasema hata huyo Mungu hata ni mwanamke hapa mbinguni. Akatoa 12 Ufunuo, ikasema kulionekana ishara kuu mbinguni. Mimi sikusema sauti, nimesema sauti ilitoka katika wingu ikasema huyu ni mwanangu. Sauti ya kutoka katika wingu ni ya nani? Ni ya mwanamke ama ni ya nani? Kutoka 19:9.
Kutoka 19:9 inasema hivi,
Nimebakisha dakika 2, na ninaomba Waislamu munisaidie. Kuna mwingine amewahi kusema Mungu hana mwana isipokuwa Qur'ani. Kunaye? Toeni leo nisilimu. Sema hiyo.
Bwana akamwambia Musa, tazama mimi naja kwako katika wingu zito,
Akamwambiaje? Tazama, kumbe Mungu ndiye anakuja katika, na hiyo wingu ikatoka sauti ikasemaje?
katika wingu. Yesu ni mwanaye mpendwa Bwana.
Na ni nani anakuja katika wingu? Sasa kuja useme mwenye anakuja katika wingu ni huyo mwanamke. Kuja useme hivyo. Ni mwanamke. Tena huyo mwanamke si ati kwamba alikuwa mbinguni, alikuwa hapa duniani. Ukisoma mstari wa 5 inasema alizaa mtoto, mtoto wake akainuliwa, yeye akabaki duniani. Unasema tu huyo mwanamke yuko mbinguni. Msomaji?
Mwalimu wakatoa 4:71
Naam. Nyingine 71 Qur'an.
inasema sio kwa Mwenyezi Mungu ila yaliyo kweli.
Hebu twende.
Innama almasihu Isa ibn Maryam, hakika Yesu mwana wa Mariamu, Rasulullah, mtume wa Mwenyezi Mungu, wa kalimatuhu, wa kalimatuhu, na ni neno lake Mwenyezi Mungu, alqaha ila Maryama, aliloliweka ndani ya Mariamu.
Aha. Aha. Safi. Twende. Ati nini? Aliyoweka. Kwa hivyo Yesu alipokuwa neno, alikuwa amezaliwa na Mariam, ama ni neno lililoko ndani ya Mariam? Assalamu alaikum.
Haya, haya,
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
haya, haya. Jamani, raha si raha. Mambo ndio namna hiyo. Yaani ungekosa huu mkutano ungechekwa, huenda hata peponi ukakosa. Kwa hiyo mwalimu amepeleka mada yake vizuri, bado amethibitisha kwa maandiko ya kwamba Yesu atabaki kuwa mwana wa Mungu kwa mujibu wa maandiko. Kwa hiyo nataka niwaambie kwamba karibuni kuna mahali pakubwa, maana huu mkutano kuna watu wanaofuatilia mitandaoni, ni mkubwa sana. Kwa hiyo karibuni sana. Mada ilikuwa Yesu ni mwana wa Mungu. Tuliwapa dakika 25 za mwanzo wakamaliza. Ni sasa ni awamu ya pili, dakika 10 10. Ndio maana mwalimu amemaliza dakika zake 10. Sasa nitamkaribisha chairman upande wa Kiislamu amkaribishe mwalimu wa Kiislamu kwa ajili ya dakika 10. Baada ya zile dakika 10 tunaingia kwenye maswali na majibu. Leo kitaeleweka. Yaani usiwe na haraka, usiwe na wasiwasi. Mashehe wako hapa, walimu wako hapa. Yaani mkutano wa amani, kila kitu kinaenda vizuri sana. Na kesho ukichelewa utakosa mahali pa kukaa. Mwalimu chairman mwenzangu, karibu sana.
Haya, asante, lazima uachie maiki. Waislamu takbir. Sasa umebakia dakika 10 zilizobakia kwa upande wa Waislamu. Sasa nataka nimlete bingwa Mwamba Profesa BB. Kabla sijamnyanyua huyu mwamba, nataka watu wote mliochanganyika na wakina mama. Kuna wanawake wapo kule, kina mama wote njooni mkae kwa kina mama wenzenu pale. Siwezi kumpandisha profesa, sharti kina mama wote ndio tena mmejifunga kama mitandio. Leo ndacha achomoke hapa, katoka Kenya kuja kuwafundisha Waislamu wa Tanga eti Yesu mwana wa Mungu. Inna lillahi. Haya, wakina mama wote ndio kaa kule wote ngeni na kina baba wote nafasi iko wazi huko za kutosha kabisa. Kama kuna mwanamke yuko nyuma yako kajichanganya kule, mtoe aje akae kwa kina mama wenzie kule. Asi na chanya hizo azikae pamoja. Tufanye haraka naam. Tufanye haraka. Kuna kina mama wamekaa pale bado kwenye hema la blue hapo, kwenye tubai la blue. Na wakina baba pia nafasi iko wazi ya kutosha huko. Njooni wote ameni, njooni mkae huko. Kina baba wote tufanye haraka naam. Njooni mkae huko wote huko. Waislamu takbir. Takbir. Tuseme la ilaha illallah. Haya, Profesa Mazinge, dakika 10 samare. Waislamu tufurahi kimoyomoyo kwa kusema Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Wewe Profesa Mazinge, achomoki mtu hapo. Haya, chukua babu maiki hapo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyinyi nyote mlikuwa mjamuelewa huyu Ndacha. Unajua, ukiwa umesoma vizuri Kiswahili mtu hawezi kukupa shida. Sasa huyu anapata shida kwa sababu Kiswahili hajui. Mnajua huyo alikuwa na maana gani? Kwamba Mungu hajamzaa Yesu, lakini Yesu ni mtoto wa Mungu kwa mapenzi yake. Kasema sasa nikupe taarifa Ndacha. Kwanza unajua mimi nilikuwa nakusikia hapa. Jamani, hivi mama na baba mwenye kumjua mtoto ni nani? Mariamu hapa hajatoa aya. Mariamu kamwambia Yesu, we Yesu baba yako Mungu. Mariamu hajasema wala hajatoa. Akaja akatoa aya eti sauti imetoka mbinguni ikasema huyu Yesu mwanangu. Sasa kwani kila sauti ikitoka mbinguni ya Mungu? Huyu jamaa vipi huyu? 5:37 Yohana.
Naam, 5:37 inasema,
Fanya haraka. Yohana. Inasemaje?
5:37 inasema hivi,
Ehe.
na inasema naye Baba aliyenipeleka amenishuhudia.
Yesu anasema naye Baba aliyenipeleka amenishuhudia.
Sauti yake hamkuisikia wakati wowote.
Sauti yake takbir, takbir. Sasa uje utuambie kama Yesu anasema sauti hajasikika wakati wowote, ili iliyosema sauti kutoka mbinguni mwanangu Yesu ya nani? Yesu anasema sauti ya Mungu haijasikika. Inna lillahi. Umeona mtihani mwingine huu jamani? Hivi mwalimu mkuu wa sekondari ukimpeleka awe mwalimu mkuu wa shule ya msingi, umemshusha umempandisha? Mbona nyie hamtaki kujibu hapa? Umempandisha umemshusha? Mathayo 1:23.
Na 1:23 kitabu cha Mathayo inasema,
Yesu hawezi kuwa mwana wa Mungu.
tazama bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamuita jina lake Imanueli, yaani Mungu pamoja nasi.
Tazama halafu safi maana yake Basi Biblia inasema sasa wewe leo Mungu kumtoa kwenye Mungu mpaka kwenye mtoto, inna lillahi.
Anamtoa kwenye ubunge wa kuchaguliwa, anampeleka kwenye ubunge wa kuteuliwa. Alafu akaja hapa akasema sijui Mariamu, sijui nini, sijui nini. Hebu ngoja tumuulize 6:3 Marko, usiniangalie na wewe. 6:3 Mariamu, tunaenda haraka haraka.
Marko 6
Marko 6:3 inasemaje?
inasema huyu
Huyu, rudia tena. Huyu.
si yule seremala
Unaona? Waliyekuwa Yerusalemu wanasema, wanamwambia Yesu, huyu Yesu si yule seremala huyu. Huyu, hebu ngoja kwanza. Ngoja kwanza, wewe hiye huna. Huyu si yule seremala. Ngoja kwanza. Hivi nyinyi watu wa Tanga, seremala huwa anatengeneza nini? Si vitanda? Rudia hiyo aya.
na sturi pia. Huyu
Huyu.
si yule seremala,
Huyu si yule seremala.
si yule mwana wa Mariamu
Si mwana wa Mariamu. Maliza.
na ndugu zake, si Yakobo na Yose na Yuda.
Na nani? Na nani? Basi huyu ni seremala mwana wa Mariamu. Mungu hajatamka Yesu ni mwanangu. Akija hapa akitoa ya hiyo tutajua namna gani ya kufanya. Alafu mimi nataka nipate shida na huyu. Kaja hapa akatoa Mathayo 16:13. Soma hiyo.
Na 16:13 kitabu cha Mathayo.
Mathayo anamuita Mbogo.
No.
Wewe sio Mbogo, Mbogo.
Anaweka hai.
Unaweka faini hapa. Soma hiyo.
Inasema basi Yesu akaenda pande za Kaisari Filipo, akauliza wanafunzi wake akasema, watu nena mwana wa Adamu kuwa ni nani?
Safi. Nini? Unaona hii aya alitoa yeye, watu hunena kuwa mwana wa Adamu ni nani?
Wakasema, wengine unena Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia, au mmoja wa manabii.
Safi. Safi. Safi.
Akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani?
Akawageukia wanafunzi akasema, ninyi mnaninena mimi ni nani?
Simoni Petro akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Akasema nini? Nani? Akasimama hapa hapo hapa akasema, Simoni Petro anasema Yesu ni mwana wa Mungu.
Akasimama hapo
Alafu akasahau kumaliza 23 akasemaje?
akasema, Yesu akajibu akasema, akageuka akamwambia Petro, tenda nyuma yangu shetani we.
Yesu nini? Nani we? Basi kamaliza kusema mwana wa Mungu, akasema we shetani tu. Shetani ndio kasema Yesu ni mwana wa Mungu. Uje ufute hii, usiniangalie, chukua kalamu uje ufute wewe. Sasa sisi sio mashetani, si binadamu.
Alafu kwa nini akimaliza mada nakimbia
Kwa nini unakimbilia kwenye kigari chako hicho?
kujificha?
Unajificha. Toka nje wakuone watu wa Tanga. Hapa na aya zake ambazo amezitoa. Alafu aya ya mwisho kabisa. Wewe
Wewe
Yohana 15:1.
15:1
Wewe una hiyo. Ye mwenyewe ana.
15:1 kitabu cha John.
Yesu baba yake sio Mungu, mwenyewe anakataa. Yesu baba yake sio Mungu, mwenyewe anakataa. Soma hiyo.
Anakataa mwenyewe.
Mwenyewe anasemaje?
Anasema, nasoma kwa sauti kubwa hapa.
Soma kwa sauti kubwa. Wewe ulikuwa huna na Mbogo hana.
Hata mbogo alikuwa hana mbogo.
Hana. Hana hiyo. Soma hiyo.
Mimi ndimi mzabibu wa kweli,
Mimi. Yesu anasema mimi ndimi mzabibu wa kweli.
na baba yangu na baba yangu na baba yangu ni mkulima.
Ni nani? Ni nani? Ni nani? Sasa Yesu babake mkulima, unacheka. Huyu hapa huyu. Mungu anaweza kuwa mkulima. Waislamu takbir. Wewe rudia, ana rudia. Rudia. Sawa, rudia.
Mimi hata mimi kwa sina.
Mimi hiyo ulikuwa huna.
Mimi ndimi mzabibu wa kweli, na baba yangu na baba yangu na baba yangu ni mkulima.
Ni nani? Safi. Na baba yangu. Na baba yangu. Ni nani? Yesu anasema baba yake ni mkulima. Sasa kama wewe unasema baba yake ni Mungu, ni wewe. Yesu kasema baba yangu ni mkulima. Anacheka, alikuwa
Na yule kule kwenye gari. Wewe mwenye kamera, mfuate yule kule kwenye gari, anacheka yule pale. Anacheka, mtoe kwenye gari hapo.
Na
Nyinyi hivi kipofu na mwenye macho yupi anaona? Nyinyi huku mbona mjibu? Nyinyi vipi nyinyi? Kipofu na mwenye macho nani anaona? Mwenye macho eh? Ndio anaona eh? 9:17 Yohana, nataka nikakae.
9:17 Yohana inasema, nianze 13.
Anzia 13.
Basi wakampeleka kwa Mafarisayo yule aliyekuwa kipofu zamani.
Wakamchukua kipofu aliyekuwa zamani wakampeleka kwa Mafarisayo.
Nayo ilikuwa Sabato hapo Yesu alipofanya zile tope na kumfumbua macho.
Nayo safi.
Basi Mafarisayo nao wakamuuliza tena jinsi gani aliyopata kuona.
Na
Akawaambia, alinitia tope juu ya macho nami nikanawa, na sasa naona.
nami nam safi.
Basi baadhi ya Mafarisayo wakasema, mtu huyo hakutoka kwa Mungu kwa sababu hashiki Sabato.
Nam safi.
Wengine wakasema, awezaje mtu mwenye dhambi kufanya ishara kama hizo?
Safi.
Kukawa matengano kuu kati yao.
Naam.
Basi wakamwambia yule kipofu mara ya pili,
Subiri. Sasa kipofu anaenda mara ya pili, wanaenda kwa yule kipofu kwa mara ya pili. Wanasemaje?
wewe wasemaje katika habari zake kwa vile alivyokufumbua macho?
Wanasema wewe yule Yesu akufumbua macho, wewe unasemaje?
Akasema, ni nabii.
Ni nani? Tulia. Kipofu ana macho anasema Yesu ni nabii. Hili lina macho linasema Yesu ni mwana wa Mungu. Inna lillahi.
Naam.
Nataka kumaliza. Zimekwisha. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Waislamu, raha sio raha, raha sio raha. Punga mkono kwa Profesa Mazinge bwana, mwamba huyo. Ndacha atatoka mbio hapa.